Wife, ndo unaondokaje hivyo? Wewe kuanzia lini unaondoka wa kwanza? Siku zote tunaondoka wote, au mimi ndo nakuwa wa kwanza? Kulikoni wewe?
Siku hazifanani, leo nina haraka kidogo.
Hata kama una haraka, sio haraka ya hivyo. Yaani haraka unashindwa kujua kwanza mume wako nimeamkaje, niko sawa au sipo sawa, ndo uende. Siku zote mbona hivi hivyo? Unakurupuka tu unaondoka. Kuna shida?
Bryden, mtu akikwambia ana haraka, kuwa muelewa basi.
Wife, upo sawa kweli wewe? Sidhani kama upo sawa. Serious. Yaani tokea usiku na kuona haupo sawa kabisa. Usiku na kushika tumelala hutaki nikushike. Na kuongelesha uongei. Au semi chochote. What's wrong with you?
Hamna shida yoyote, labda ni wewe tu umetafsiri tofauti.
Wewe sio mgeni kwangu kwamba eti nimekujua leo. Wife, nakujua vibaya mno. Yaani ukichange kidogo tu mimi najua. Mke wangu haupo sawa. Nini shida? Niambie, kuna shida?
Bryden, nimekuambia niko sawa. And nawahi kazini. Uwe na siku njema.
Babe. Ana shida gani huyu mwanamke? Haiwezi kuwa sawa hivi. Tuone.
Manka, wewe leo ni kunifukuza hivi? Ni kunitoa hivi? Yaani Manka umefika sehemu umeniweza kwa kiwango hicho.
Nisikilize nikueleze Baraka. Mimi nimekwisha kukushoka. Umenisikia? Nimeshoka kukaa na wewe huku ndani. Mwanaume mzima ninakulisha kila siku. Umekuwa nguruwe wewe? Ambaye siku moja nitakufaidi nikukule nyama. Umekuwa nguruwe?
Manka, anyway, haya nazungumzika tu ndani tuongee.
Mbe. Hapa ndani hapaingiliki hata kidogo kidogo. Wala hakuna mazungumzo ambayo tunaweza tukazungumza tena na wewe. Ni hivi, siwezi kuendelea kulea. Bora ungekuwa basi kibenteni. Bora ungekuwa hata kibenteni, angalau ningesema shea na wako barabarani. Lisa lisema limeseeka. Huwezi takataka shetani kisirani ya varimu. Balaa mkosi mkukite cha varimu. Shetani ya mkuu mmoja.
Manka, yani mambo yote niliyokufanyia, nilikuja hapo kwako kila kitu kwa kibaya. Nimehakikisha umependeza, nyumba yako imekaa vizuri. Leo Manka unaweza kunifanyia hivi?
Nisikilize. Hiyo ilikuwa ni samani baba. Samani sina ambayo na pesa. Hiyo ilikuwa ni samani, sio sasa hivi. Sawa babae. Na mambo ya kusema urudi hapa ndani, labda kama utakubali nimpigie mume wangu simu, maana si anakuja anatokea mkodini. Aje hapa ndani ajue tupo wanawake hawa. Yaani mimi na wewe. Unaonaje hapo?
Unaweza kuniambia mume wako anakuja, unanifukuza. Yaani nimekaa hapa kwa siku zote umenikamua mpaka hela zote zimeisha, ndio unanifukuza. Okay basi Manka. Sawa. Sawa. Basi nipe basi hata kapesa kadogo angalau niondoke naye hata kama kino mgongo angalau nijue naenda kufanya nini huko mbele.
Yaani mimi nimekuwa ni NCCF. Yaani nikulishe. Alafu baadaye tena wakati wa kuondoka nikupatie na kiinua mkongo. Kwa mapenzi yapi ulionipatia baba? Mapenzi yapi? Sikiliza nikueleze Baraka. Mimi sina muda wa kuendelea kukaa na wewe. Nimesha kushoka, nimekushoka. Naomba ngoja nikupatie kwanza mabegi yako.
Manka.
Siwezi baba. Ngoja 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 ngoja. Ungekuja na shika.
Manka.
Baba, baba, baba.
Sikiliza basi. Manka nisikilize kwanza. Kwani Manka tumekuwa maadui mimi na wewe?
Nisikilize. Nyosha goti nenda. Nyosha goti kwenda. Takto.
Manka lakini mimi bado nakusikiliza basi kwanza.
Sina muda wa kukusikiliza.
Sasa narudije nyumbani? Nitasema nilikuwepo wapi siku zote? Dokta, mimi nimekuja hapa na matatizo tofauti kidogo na wagonjwa wengine. By the way, mimi siumwi. Ila ninahitaji msaada wako wa kibinadamu.
Unamaanisha nini unaposema huumwi na unahitaji msaada?
Sawa. Dokta, mimi nataka unifunge yale mabandeji, nionekane kama mgonjwa tena aliyelazwa hospitalini kwa muda kidogo.
Siwezi kufanya hivyo, ni kinyume na utaratibu wa huduma za afya. Hapo hospitalini sifanyagi hivyo. Naomba uende.
Dokta, najua hilo, lakini pia ni hospitali binafsi. Mimi niko tayari kutoa chochote kitu ili mradi unisaidie, maana sina another option kwa sababu ya changamoto ninazopitia. Kwa kweli hii ndio option ambayo nilionayo. Ninahitaji msaada wako. Wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe unaweza kunisaidia na kunitoa hapa nilipokwama. Naomba unisaidie.
Ulipoingia kuna mtu amekuona?
Ndio, mlinzi na huyo dada hapo reception.
Sasa nikimaliza matibabu nitaomba upite mlango wa nyuma, usije ukaniharibia kazi yangu. Umeelewana?
Nashukuru sana. Mimi niko tayari kuruka hata ukuta.
Naenda kuchukua vifaa, nisubiri hapo nje.
Mume wangu, nimeamua kukuleta hapa japokuwa tu ni sehemu ya kawaida, ila kulingana na bajeti yangu, na nimefanya hivi ili nikufanye uwe na furaha. Maana mume wangu, naelewa nimekukosea sana, yaani nimekukosea pakubwa mno, japokuwa ushasema kwamba umenisamehe, ila nimeamua tuje hapa ili nikuombe tena msamaha. Unajua babe, kitu nilichofanya ni kwa akili ya kawaida ni ngumu sana kusamehea, lakini umeonyesha upendo mkubwa sana.
Yaani unajua kuna muda hadi naona kama vile naota eh. Yaani nahisi kama ni movie za Kihindi hizi love story.
Haukuwa tena haja ya kufanya tena haya, kwa sababu mimi nimeshakusamehe na tumeshazungumza, tumeshamaliza. Na nini umefanya hivi sasa?
Naelewa mume wangu, ila kama sistahili kuomba msamaha, basi acha tu nikushukuru kwa msamaha ulionipa. Nakupenda sana mume wangu, na kama nilikuwa nakupenda kwa asilimia 50 au 60, kwa hichi ambacho umefanya nitakupenda zaidi ya asilimia 100. Unajua baby, ingekuwa moyo wangu haufanyi kazi ya kusukuma damu, ningekupa wewe utembee nao, maana hauna kazi yoyote zaidi ya kupenda wewe tu. And I promise from now nitakuwa na kitu kimoja tu cha kufanya kwenye maisha yangu yaliyobaki duniani.
Kamila, uwepo wako tu ni furaha tosha kwenye maisha yangu. Najivunia sana kuwa na wewe.
Really?
Yeah, sure. Unajua kwa nini? Ipo hivi. Sisi wanaume tunawapenda sana nyinyi wanawake, lakini kuna wakati huwa tunaficha, kwa sababu nyinyi wanawake mna tabia ya kujisahau. Tunaweza tukakuonyesha upendo ambao tuko nao, alafu ikawa ndo ngao ya kuniumiza mimi. Kwa kuna muda huwa tunabakizaga, yani tunaficha. Ni kama vile mwanajeshi aweze kukupa mbinu zote, au ni kama vile mwalimu wa ngumi. Ya, kuna tekniki atakupa, lakini kuna tekniki zingine hawezi kukupa. Kwa hiyo inakupa hii Kamila, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye wa tofauti kwangu.
Alafu babe, unajua leo ni siku ya kawaida tu, ila nataka tukirudi nyumbani tuifanye zaidi ya siku yetu ya ndoa. Pia nilikuwa nawaza ni natamani hii wiki nzima hata usiende kazini, tuifanye tu kama honeymoon.
Hapo sasa unakosea sasa. Yaani Kamila, hivi mimi nitakaje tu na wewe ndani, alafu utakula nini sasa? Mimi nisiende kazini?
Nitashiba ukinila mimi, maana hicho kitu kingine ni kitamu sana kushinda hata chakula, na nimekimisi mno.
I love you.
I love you more.
Baraka, ni nini? Hmm? Mungu. Matatizo mimi yananiisha lini? Umekutwa na nini kwani? Ha? Umekutwa na nini?
Nasikia maumivu mwili mzima.
Ni nini? Umeumia wapi? Ah. Hem, tuende. Hem, tuende. Sasa nakusaidiaje jamani? Ha? Haya, huku ndani tunakoenda tunaenda kufanya nini? Kwa hali hii uliokuwa nayo hivi, wewe ni wa kwenda ndani au ni hospitali? Ha?
Jumali, ndo nimetoka hospitali.
Hospitali ulikuwa umelazwa. Ha?
Jumali, siwezi kuongea lolote sasa hivi. Naomba unipeleke ndani nipumzike mke.
Baraka, naenda ndani, hali ndo hii. Tunaenda kufanya nini ndani? Ha? Kwa nini tu nisikupeleke hospitali? Hem, twende.
Nakushika wapi hebu niambie?
Njoo upande huu.
Mungu wangu mimi. Sasa upande huu kuna chuma, mimi nakushikaje upande huu? Eh? Ah, jamani Mungu mimi. Ni kwa nini lakini ya mapito hivi? Mungu.
Naomba usinitafutie chochote, nataka uji.
Sio mbali, yani sio uji ndio shida Baraka, hata mtori utakunywa, lakini sasa ni nini hichi? Ha? Ni nini hichi? Ah. Hem, twende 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 Baraka, twende tu, twende. Mungu anitetee, anipiganie mimi. Ah.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 yanauma, yanaumiza, yanauma.
Wife, really? Yaani mimi nimekaa chumbani na kusubiri, kumbe umelala hapo.
Leo nimejisikia kulala hapa.
Unajisikia vipi kulala hapo? Kwani chumbani hamna? Kuanzia lini kwanza?
Hapa pako wazi, kwa hiyo pana hewa nzuri. Acha tu nilale hapa nipate upepo.
Kwa hiyo huo upepo umeanza kuuona lini hapo? Siku zote hujawahi kuuona huo upepo, leo ndo umeanza kuuona upepo. Hebu acha mambo ya kitoto bana, twende chumbani ukalale.
Bryden, nishakwambia mimi nataka kulala hapa. Wewe nenda zako kalale.
Endi kulala, twende tukalale wote. Siwezi kuacha ulale hapa. Kwani ulale sebuleni?
Kwa hiyo mimi nikalala hapa kuna shida gani? Au nakuzuia nini wewe? Hii nyumba si yetu yote. Kuna sehemu imeandikwa lazima ulale chumbani?
Hivi una shida gani wewe? Ha? Unalalaje sebuleni? Kwani chumbani hamna? Upo sawa kweli wewe? Unajisikia unavyozungumza?
Sio kujisikia tu, yaani ninachozungumza na maanisha. Nimekwambia nataka kulala leo hapa. Alafu sasa hivi ni usiku, nishachoka zangu mimi na usingizi. Sitaki sasa hivi kugombana na mtu. Usiku mwema.
Wewe una kiburi. Unajua mimi sikuelewi siku hizi. Yaani kuna vitabia ambavyo unavifanya ambavyo sivielewi kabisa. Una shida gani wewe?
Hem, tuende tukalale. Alafu Clara, usinipandishe hasira nikakuzibua. Sasa wewe endelea hivyo, alafu uone mwisho wake ni nini.